Serikali imekabidhi nyumba 32 zenye thamani ya shilingi bilioni 1.68 katika halmashauri ya wilaya ya Uyui ili kuwapunguzia usumbufu watumishi wa halmashauri hiyo ambao wamekuwa wakilazimika kusafiri umbali wa kilomita 70 kila siku kutoka manispaa kwenda wilayani Uyui. Pendo Salu anaripoti.
Akikabidhi nyumba hizo, naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, Dr. Angelina Mabula amewataka watumishi hao kuzitunza nyumba hizo, huku akionya vikali tabia ya baadhi ya halmashauri kuchukua maeneo ya wananchi bila kulipia fidia.
Msizalishe madeni ya fidia. Kama kuna kitu ambacho wizara inakataa ni kuchukua eneo la mtu bila kumpa fidia. Ni marufuku kuchukua eneo la mtu yeyote, liwe ni shamba, mji umechemka, sijui pale sasa tunataka uwe mji mdogo. Halmashauri lazima muingie makubaliano na wananchi, hasa katika malipo ya fidia.
Dickson Ngoe ambaye ni meneja shirika la nyumba mkoa wa Tabora anaeleza lengo la mradi huu.
Lengo la mradi wa Isikizia ni kusaidia upatikanaji wa makazi kwa watumishi na wananchi wengine wenye uhitaji wa makazi karibu na eneo la halmashauri ya wilaya ya Uyui Tabora. Wakaribisha wanunuzi wengine ili waweze kununua nyumba zilizobaki na kujipatia makazi bora eneo hili.
Serikali mkoani Tabora imeendelea kuwasisitiza watumishi wa halmashauri hii kuhakikisha wanaishi katika maeneo yao ya kazi.
Unakuja saa 9:30 hapo pamenyamaza kimya. Ukiuliza tena hiyo unajua mkuu wa mkoa ni mtu ajabu sana. Hatukombe sisi tuende kule anakaa mjini. Sasa wao tunataka makao makuu ya hamia hapa Isikizia, mimi nahamia hapa. Leo sisi wa fitna umekwisha.
Sasa wote tutaishi hapa hapa. Kama tutaishi hapa hapa, Mheshimiwa Naibu Waziri, visingizio kwa watumishi wa halmashauri havipo tena, vinaishia hapa hapa.
Kutoka Uyui Tabora, Pendo Salu, Channel 10.